Hi, this is Auntie Jemimah. Umuthi ndĩrenda twarie ũhoro wa atumia aya magĩkorwo macagũrĩtwo kanitha meta secretary, na nĩo maheagwo mawĩra ma okorwo nĩ kũ welcome ageni hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ageni, nĩo maheagwo wĩra ũcio. And one thing you're going to notice that atumia acio no nginya mũkorwo mwĩna you're well off, mbeca mũtiagaga kwanyu, na no nginya ũkorwo nĩ ũĩ gwĩkĩra ũka dress wega, mindira ũkamachithia na kamũgathi, ũgaikara we wĩ mũtumia proper. Rĩu atumia acio metwo meheane direction, wetwo we ũheane direction kana ũhe andũ ũhoro wa kanitha ũguo ũguo ĩhana. No wetwo, make sure you preach a bit, make sure you talk about yourself kidogo, nigetha ageni makimenye we wĩyũ. So let's take for example Auntie Jemimah happens to be one of them, of course, tondũ no kĩonekaga South B agĩtwo kũgwetwo. Praise the Lord, Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa twaigua mwaigua, njĩtagwo Jemimah Wangari wa Mugo, na nĩ niĩ secretary wa mũciĩ ũyũ wa kanitha ĩno ya South B, na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩkinyia gũkũ kanitha-inĩ. Mwathani amũrathime. Njĩkai ũguo harĩa thutha okorwo nĩ mũranyona, njĩkai ũguo, ngeithiai. Now ndĩrenda kuga atĩ ndetwo ndĩmũhe geography ya gũkũ na ngĩmũnyitaga ũgeni ageni aitũ, no itanamũhe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndĩrenda kũmwĩra atĩ nĩ honokete, Mwathani nĩ anjigĩte mathagu-inĩ make, anjĩtire ndĩ kairĩtu kanini. Oh, excuse me hanini. Oh, ndĩrerwo njarie na Githweri ati twĩna ageni mataraigua Gikuyu, kwa hivyo mtanisamehe sana wageni wetu. Nimeambiwa kwamba wengine wenyu hamsikii lugha yetu ya umama, kwa hivyo nitaongea kwa lugha ya hii yetu ya taifa. Kile jambo nilikuwa ninasema ni kwamba Gikuyu Githweri ni kiritu hanini, sijui kama kuna mtu anaweza tutahiria hapa. He mundu wa guku muciĩ ũngĩhota gũtaũra? Ndona hatirĩ, koguo wacha tu nijaribu. Kile nilikuwa ninasema ni kwamba adhuhuri ya leo nimeokoka, Bwana ni mwokovu wangu, na ninafurahi sana kukaa chini ya mabawa yake, kwa sababu neno linatuambia kwamba ukikaa chini ya mabawa ya Yesu, udhamaki wa biguni ni kama wale wanakaa kama watoto, kwani kwamba wakifika biguni watachukuliwa na kuinuliwa. Jambo ingine ninalosema na neno la Bwana ni kwamba ukikaa chini ya Yesu utakuwa unanyenyekea, kwani huko nyumbani biguni anatuambia ametujengea muji wa dhahabu. Kwa hivyo utakuwa tu unakanyaga hivyo, unasikia unakanyaga dhahabu. Sina mengi, sikuwa nimeitwa niwaambie juu ya kule biguni na huku na huku, lakini kile jambo ambalo nataka kusema ni kwamba nimeitwa niwashike ugeni, niwakaribishe huku na niwaambie jinsi ya kanisa hii inavyokaa, kwa sababu labda mtu anaweza taka kujisaidia, mwingine anaweza taka kwenda kwa unajua mambo ni mengi. Kwa hivyo nitawapa geography ya huyu kanisa yetu. Kwanza kuna chumba cha kujisaidia, jio kinaitwa choo kwa hii lugha yetu ya kawaida, ama msalabani, mahali ambapo unaenda kujisaidia ukisikia una haja kubwa ama una haja dogo. Choo chetu kama geography ya kanisa iko mkono wangu wa kushoto ukitoka nje hivi kwa kanisa, choo chetu kiko upande huo. Tuko na choo mbili. Ya kwanza ni ya clergy. Clergy ni hawa watu gateri ama hawa watu ambao wanatuhubiria na wanatupatia neno. Hiyo choo msiende, hiyo ni ya clergy peke yake. Mwende hiyo ingine iko upande huu mwingine. Utaona imeandikwa clergy, hii ingine ni ya wahudumu ama Wakristo wa kawaida. Hiyo ndio mtaenda. Alafu nimesema ni mbili, kwa hivyo msiende ati watu wengi mururugane, asha. Mwende hata kama ni mtu mmoja wawili, mtaweza kujisaidia hapo. Kitu ya pili ni kwamba tissue. Tissue ama kitu cha ukimaliza kujisaidia, unajua lazima ukae kama umeng'ara, usirudi kanisa ukinukia watu harufu ambayo ni baya. Hapo tishu hatukuweza kununua. Tishu yenye iko ni ya clergy. Kwa hivyo ukienda kwa msara usichukue hiyo tishu ni ya clergy, tafadhali mtu ajipage hapo. Hiyo ingine ni maji. Tuko na mfereji ya maji yetu ni ya Kajo, iko tu pale. Lakini usiogope ati kukunywa useme utapata ugonjwa bilharzia, aga kolela, na hapana. Unajua kuna ingine inaitwa kisonono, hapana. Maji yetu tumetibu, tumeweka ile dawa kwa tangi, kwa hivyo unaweza kunywa, unaweza oga nayo mikono na mambo itaenda ikiwa sawa sawa. Jambo hilo ingine ni chakula. Wageni wetu tunawapenda sana na tumewaandalia chakula. Kwa hivyo baada ya ibada, mkitoka nje upande wangu wa kulia kuna hall. Tuko na hall, ile kanisa ilikuwa mzee, Bwana akatuinua tukajenga hii ambayo tuko ndani. Hall hiyo ndio tutakulia, na Wacha niongee Kikuyu kidogo sababu hii ni ya watu wa huku. Andũ a mũciĩ, ndĩrenda kuga atĩ irio icio ci hau tũrarugĩte nĩ ũndũ wa ageni. Praise the name of the Lord. Na twĩ ta kanitha ya gũkũ nĩ twendete ageni. Rĩu koguo ũngĩkinya hau twambe tũreke ageni marĩe. Ageni nĩ tũkũmemenya atĩa tondũ nĩndĩrenda kwĩyũria tũkũmenya mũgeni nũ na mũgeni nũ. Ageni aitũ maumĩte kũraihu mũno na mokire na kĩbathi kĩ harĩa gĩa cukuru. Koguo ũngĩrora ũrĩa mũikaranĩtie nake wonete na rũkũngũ gũkũ mbutu-inĩ na kĩ na kĩ, acio nĩo ageni aitũ maumĩte na gũkũ kũraihu, ndĩia kuma na rũkũngũ mũno. Mũreke please mambe moe irio na maĩ me hau ma mineral. Andũ gũkũ no tũnyue maya mangĩ ma kĩrĩa ma mũtũngi-inĩ. Koguo mũreke ageni mambe marĩe, iria cigũtigara rĩ nĩ tũgũcoka tũrĩe, kana ciakĩaga gũtigara rĩ, ithuĩ gwitũ ti gũkũ, na nĩndĩramenya aingĩ ta wa Mary wa Nancy haha no kũhanyũka mũteng'ere mũruge. Koguo twĩtĩkĩre ageni aitũ mambe marĩe. Kwa hivyo hilo ndio lilikuwa jambo langu la mwisho, na tafadhali wageni mjisikie mko nyumbani. Hiyo ndio ilikuwa jambo yangu, nilikuwa nimeitwa hapa niwashike ugeni. Mungu awabariki, msikie mkiwa nyumbani, na kama kuna swali tuko na ushers wetu. Ushers wamewekwa badge hapa imeandikwa usher. Kama unataka jambo lolote unaweza muita umwambie ninataka hiki na hiki, ninataka hivi na hivi, lakini msiwasumbue sana. Si nimewambia vile kanisa iko, ukitaka kwenda msalabani, ukitaka kwenda kunywa maji, mambo ni hivyo. Tusisumbue ushers wetu kwa sababu pia wao wanataka kusikia neno. Sawa sawa. Haya, asanteni sana. Na wale ambao hamjazima simu, tafadhali mweke simu yenu volume ikiwa high sana, ndio tusiweze kusumbuana na pastor akipatiana neno. Asanteni sana. Leo niko Ikarathe. Jina langu vile nimesema ni Jemimah Wangari wa Mugo. Mungu awabariki.